E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Mc Moyo Comedian, karibu sana kwenye YouTube channel yetu. Kama huja subscribe, bonyeza hiyo alama ambayo imeandikwa subscribe chini ya video hii. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja ili usipitwe na video mpya kila mara tunapoposti. Siku ya leo tunaenda kufanya interview na dogo ambaye ni tajiri, yaani tajiri mtoto. Huyu dogo bwana ametrendi kwenye mitandao huku akitutambia na mapesa. So tunahitaji tujue ya kwamba hizi pesa je, ni feki au ni OG ambazo amepewa na wazazi wake ili aje kuturingishia sisi huku mitandaoni. Kwa maana dogo ametesa huku mitandaoni, so mchezo. Cheki. Mwana wa Burungutu kila moja ni dola 10,000. Sasa nitahitaji nijue, je, ni feki au la? Na kingine, au zitakuwa ni pesa za urisi au anafanya biashara gani ambavyo vinamsababisha yeye apate pesa zote hizi hapa, kwa maana ni nyingi sana, na nahisi hizi hapa itakuwa ni nusu ya pesa ambazo anakuwaga nazo kwenye akaunti zake. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dempsey.
Dempsey, una miaka mingapi?
Ni miaka 7.
Miaka 7?
Yeah.
Mbona ungaliki mtoto sana bana?
Ndio niko hivyo.
Sasa watu wengi wanajiuliza mpaka sasa hivi, kwa maana mitandaoni huwaga unajiposti sana na hizi pesa zako, na wamenituma nije kuulizia, je, hizi pesa ni feki au ni OG?
Ni OG.
Naweza nikazigusa nizi, maana kuna kwa tofauti wa pesa OG na feki. E bana, nimeishika hizi pesa kwa gisi mimi naziona hizi hapa ni OG OG kabisa, wala hazina mbambamba. Kwanza nahisi leo leo sitatoka hapa bila kuokota. Wallahi bora nitoke hata dola 100. So vipi kuhusu wazazi wako, wako wapi?
Wazazi wangu wako huku.
Uko wapi?
Huko Marekani.
Wewe umetokea nchi gani?
Kambi Nyarugusu, Teteni.
Oh, umetoka Nyarugusu, Tanzania hiyo.
Yeah.
So hizi pesa zako ulizipataje? Unafanya biashara gani?
Nafanya biashara mingi kama vile vya kuigiza na kuuza magari.
Oh, wow. Wow. Kumbe kuigiza kunaingiza pesa sana hivyo.
Yeah.
Wow. Na maana unaona unafungua gari hapo. Na kwa sheria za Marekani sidhani kama kwa umri wako wewe unaweza kuendesha gari. Vipi, kuna mtu ambaye anakusaidia kwa kuendesha hiyo ndinga?
Yeah.
Kuna mtu umemwajiri?
Yeah.
Oh, wow. Wow. Na wafanyakazi wako wago wanalipa ngapi kwa wiki? Sababu ili Marekani hauwezi kulipa kwa mwezi.
1,000.
Kwa wiki?
Yeah.
Jamani, kumbe huku nje kuna kazi zinalipa. Itabidi niache hii kazi ya utangazaji, kwa maana kama mtu anaweza kulipwa hadi dola 1,000 kwa wiki, si ni pesa ndefu hizo? Ina maana huyo jamaa hata kama ni jamaa atakuwa anajizolea dola 4,000 kwa mwezi. Bosi, vipi na mimi unaweza kuniajiri?
Kuajiri.
Kuniajiri au hata ni kwa na kufanyia tu safi humu ndani?
Eh? Eh.
Unaishi na nani kwanza humu ndani?
Naishi mwenyewe na wewe mfanya kazi.
Wazazi wako wapo wapi?
Wako huko.
Tuko huko Marekani?
Yeah.
Na wamekuacha uishi peke yako?
Yeah.
Wow, pesa tamu man. Pesa tamu. Ah, vipi una mpenzi?
Na mpenzi?
Mbona kama tabasamu mbele ya kujibu? Una mpenzi?
Hapana.
Kwa nini? Tukutafutie mmoja?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana.
Hivi unasoma kweli wewe?
Eh.
Unasoma?
Eh.
Vipi unawezaje kutenganisha muda wako wa shule na kazi? Shule unaendaga saa ngapi?
Saa 1 asubuhi.
Saa hiyo kuuza magari na unakuwa ni saa ngapi?
Inakuwa jioni.
Alafu kuigiza?
Kuigiza na ni usiku.
Wow. Huo ndio upambanaji sasa. Mbona ungaliki mdogo sana afu unajituma kwa kazi ambazo ni kazi za wakubwa hizo ambazo unafanya? Unajua hicho?
Na najua hicho.
So nimefurahi kufanya interview na wewe.
Inaonekana una akili sana hata darasani, kwa maana kwa jinsi unajibu maswali, unajibu kwa akili sana. Unapataga nafasi ya ngapi darasani?
Ya 3, 2, 1.
3, 2 na 1 ndo zinakuwa nafasi zako darasani. Wow. Hata baba yako anakuwa na akili namna hiyo?
Ai.
Na mama yako?
Ai.
Basi utakuwa umewaiga wenyewe. Sawa bana. Sasa kuna uwezekano wa kunigea hata ka dola 500 basi na mimi niweze kupata ka mafuta kwenye gari yangu.
Ai, hapa.
Hii?
Ai.
Eh?
Ai.
Sema kweli?
Ai.
Hiyo tena kwangu? Ya, na asante bwana.
Ai.
Unajua hizi hapa nitazitumia. Hii ni budget ya mwaka huu mzima. Dola 10,000 ni budget ya mwaka huu mzima hii.
Ai.
Wewe hizi pesa unakuwa unatumia baada ya siku ngapi? Kama dola 10,000 hivi.
Dola 10,000. Siku moja.
Siku moja dola 10,000?
Eh.
Eh bana. Tutafute pesa bana. Kuna watu wanaishi, alafu kuna sisi hapa ambao tunaishia. Cheki mwanetu kwa anatumia dola 10,000 kwa siku moja. Alafu kuna mimi dola 10,000 na maisha kwa mwaka. Alafu kutakuwa ni wewe. Na hii dola 10,000 ni budget ya miaka 10. Anyway, sio mbaya. Ni Mungu ndo muumbaji na yeye ndo anakuwa anagawa riski kwa kila mtu na anaweka huyu hapa sehemu yake mwingine. Okay, sio kazi yangu. Ewa, na asante sana, nimefurahi kufanya interview na wewe. Hadi siku nyingine.
Eh.
Sawa, ubaki salama.
Eh, pia.
Asante kwa kunipashia hizi pesa. Asante.
Na zikuisha nitakuongeza nyingine.
Unasemaje?
Zikuisha nitakuongeza nyingine.
Tajiri. Asante bwana.
Eh, asante.
Nitarudia tena hapa.
Eh.
Haya.